Andiko inasema in the book of First Thessalonians, give thanks unto the Lord always. Shukuru Mungu kila wakati. Hakuna specific time ambao unafaa kushukuru. Unafaa kuwa na shukurani kila wakati. Na kumekuwa na hatari, na huwa wacha niseme hivi, katika account, katika banki ya kiroho, laini iliyo kubwa sana ni ya watu wanaoitisha. Laini ile nene ni andũ arĩa marera Ngai he. Lakini laini ambayo ni ndogo sana ni ya watu walio na shukurani. Na kama unataka kuamini Mungu, uliza mwenzako mara ya mwisho kushukuru ni lini? Mara ya mwisho kuambia Mungu ni asante ni lini? Ili nisiwe pastor ndiye amekuja na mambo yake. We murie tu ria mwisho acoketie ngatho ri, timwire tiga ĩrĩa ya mweri wa mũgwanja, mwire kumania na hau ucoketie ngatho ri. Haleluya. Yaani unaingia kwa maombi, kile unafanya ni kuambia Mungu ni asanti. Wakati wowote umetulia, unaambia Mungu ni asanti. Watu wengi hutoa dhabihu ya kuvunja nyungu. Watu wengi huinua madhabahu ya kutorogwa. Watu wengi huinua dhabihu ya kuvunja wachawi miguu. Sijui kama mnajua maombi ya kuvunja wachawi miguu. Kana muti we. Netwa mauna maguru. Juzi nimepata mitandaoni kanisa wametafuta vijiti. Wanatoka hapa nje wanapiga chini kugonga shaitani. Shaitani unapata watu wamekasirika. One day nilipata kwa I think in America kuna mahali wa mama huenda kupiga shaitani na kumugiriria githaka-inĩ, anapiga miti tene kuhura shaitani. Watu wengi wana hiyo wakati. Watu wana wakati wa kuinua madhabahu ya ndoa. Watu wana wakati wa kuinua madhabahu ya biashara isirudi chini. Leo hii nikisema ya kwamba ninaonyeshwa kuna watu watano biashara zao zimeanza kurudi chini. Hey. Hey. We. Na Mungu anasema muinue dhabihu ya 10,000. I tell you next Sunday, hata wale sio washirika watakuja, utashindwa walijulia wapi. Kwa sababu watu wengi wanapenda hiyo. Lakini tukisema kuna ibada ya kuinua dhabihu ya kuambia Mungu ni asanti, watu hupungua. Kuna hatari ya kuwa na moyo usio na shukrani. Watu wengi hutarajia Mungu awape mambo yaliyo makubwa ili waweze kuambia Mungu ni asanti. Watu wengi huambia Mungu, ukiniinua nitakushukuru. Lakini nitakuuliza vile tu ile swali niliuliza wakati nikifundisha, can God trust you? Na hiyo masomo part zote tatu ziko kwa YouTube. Can God trust you? Iko YouTube. Ikiwa kile kidogo uko nacho huwezi ambia Mungu ni asanti. Mungu ukinifundisha nijue kucheza keyboard nitakushukuru na najua kuhubiri. Nimeambia Mungu ni asanti. Mungu ukipanua hii kazi yangu ifike ipanuke from village level to town level, nitakwambia ni asanti. But the question is, because you are in a village level, umeambia Mungu ni asanti. Kanisa la Mungu, mimi ninaomba Mungu atusaidie. Mbingu isiwe na kelele kwa sababu ya watu wasio na shukurani. Mbingu isiwe na kelele kwa sababu ya watu wanaolilia Mungu. Lakini mbingu ikitazama hawana shukurani. Mbingu itusaidie. Mbingu ina huzuni. Na mambo, kuna possibility maombi yetu mengi haijibiwi kwa sababu hatuna shukurani. Umengojea Mungu akupe V8, uambie Mungu ni asante. Wakati unatembea uliambia Mungu ni asante nigetha akuhe gari. Wakati unatembea, kuna mzee ametrend sana ambaye alikuwa shule na hana miguu. Sijui kama umepatana na hiyo video. Mzee hana miguu. Juzi nimeona tumeonyeshwa video yake ya kilima. Imagine analima na mkono moja, hana miguu, anatembea kwa magoti. Imagine wakati wameenda kwa shule, mzee anatokea kwa confidence, anasema nikubalieni, niko na wimbo ningependa kuimba with my daughter. Kwa sababu ilisemekana sitamsomesha na sasa anaenda kumaliza, ninao wimbo wa kuimba. Baada ya kuimba, watu wote walitokea kumsaidia kuimba. Oh God. Walio na miguu.
Mzee anatembea kwa magoti, anaenda the same only one style, kwa magoti, kwa magoti. Watu wakalia kwa uwanja, wakamletea fedha, wakasimama naye. Are you grateful? Mungu ukinipa pikipiki nitakushukuru. Maguru macio wina mori na mio miguu inaweza kuingia viatu, unamwambia Mungu ni asanti. Mungu ukiinua mtoto wangu apate kazi nzuri, Mungu nitakushukuru. Si tayari amemaliza? Shukuru Mungu. Ambia Bwana ni asanti kwa hicho kidogo, wachana na hiyo ingine. Let me tell you, your life is a miracle to another person. Your life is a miracle to another person. Let me phrase like this. Your status is a miracle to another person. Ooh, pastor unasema nini? Unaona vile ulivyo? Na hivyo unasikia uchungu huo. Na hivyo uko na hiyo pain. Na hivyo unasikia ya kwamba Ngai nĩ ndĩrenda. Kuna mtu ukipatia that life, umpatie. Niĩ no nyende mtu akupatie, umpatie, achukue maisha yako. I tell you, huyo mtu anakushuhuda. Huyo mtu atashukuru. Huyu mtu atatangaza Mungu amenitendea. Kwa sababu wakati ulikuwa na hiyo maisha haukuwa unaweza kushukuru. I tell you, Ngai ndangĩtĩkĩra we mũtũrĩre ũcio rĩngĩ. Njia rahisi ya kuzuia kurudi chini ni kuambia Mungu ni asanti. Nimekuwa na wakati wa kuambia Mungu ni asanti kwa sababu yenu. Kai, ni thengio ni ashirika arĩa ũhete. Na ninawataja na majina. Na wale sijui ninaambia Mungu, mũndũ ũcio hana ũũ, nĩ mũirũ, nĩ mũraihu, athekaga ũũ. Ngera Ngai, Ngai arakĩmenya no ndĩrauga. Ngai nĩ aramenya, ndariganĩrwo rĩtwa. Ngera Ngai nĩ thengio. Nginya mũgeni wanoka, ngera Ngai thengio nĩ mũgeni ũcio. Ngai he mũgeni waikarĩte harĩa thutha mwena wa ũrĩo. Ngĩhunjia nĩ asmailaga, Ngai nĩ thengio nĩ mũndũ ũcio. Kũngĩũka mũgeni ũrarakara ngwĩra Ngai nĩ thengio, he mũgeni wokire Ngai. Na kwa ibada alishinda the whole service amekasirika. Na Mungu ninajua sio mimi nilimkasirisha. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wake. I always have a reason ya kuambia Mungu ni asante. In my prayers, kwa maombi yangu yote hata kama ni ya uchungu. Sometimes nimefika mahali nikiambia Mungu ni asante, Mungu ninavunja roho inayoniandama ya kunirudisha. Ninasikia haingiani, ngagia time ya kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ hau ndĩ, tondũ Ngai no ũkũndũgia. Ha. Kuna vitu Mungu kama angekuwa amekupea tayari labda ungekuwa umekufa. Kuna maombi mengine kama Mungu angejibu, wengine wetu hata hatungekuwa kwa nyumba ya Mungu. So we have a reason ya kuambia Ngai nĩ thengio, nĩkĩ ũtarĩ wahe tondũ ningĩaumire gwaku. Today huwa naambia Mungu ni asanti because my desire was to become a pilot. Mungu ni asanti kwa sababu ulinizuilia niwe rubani. Asanti kwa sababu ulinizuilia kwa kusudi. Labda hata ningeenda kukufia huko na ndege. Mungu ni asanti. Ni asanti Bwana kwa ile shida niko nayo. Ngai nĩ thengio nĩ thĩna ũyũ. Nĩ ũrandeithia gũgwĩtĩkia na gũkwenda. Thank you. Kuwa na moyo wa shukurani. Imagine kalenda zile umerarua. Kalenda. Kalenda unashika ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote. Umeishi kurarua kalenda, kumaanisha nini? Umevuka mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka. Unararua kalenda, wengine unapewa watoto watengeneze cover ya vitabu. Kuwa na moyo wa kuambia Mungu ni asanti. Wacha kungojea Mungu akuinue zaidi umshukuru. Mshukuru hata kwa hicho kidogo uko nacho. Wetereire Ngai akwa igũrũ mũno. Mimi ama Pastor Ndirangu anangojea Mungu ati pastor ajulikane katika Kenya nzima nimshukuru. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu yenu. Inyuĩ mũnjũĩ nĩ mũiganĩte. Ngai nĩ thengio. From there nitaanza kusonga. Kwanza nimeshtuka siku hizi nimejulikana town hata nikiwa sina suti. Asifiwe sana. Na hadi naambia Mungu Ngai nĩ thengio rĩu nĩnyambĩtie kũmenyeka nĩ andũ matoragia ndeto ciakwa. Hadi ninauliza, kwani hakuna, kuna wakati niuliza, hakuna blogger hata mmoja anaweza tafuta ubaya anjarĩrĩrie tu athũkie rĩtwa rĩakwa amenyeke. Ngai nĩ thengio nĩ hau ndĩ. Numbers chapter 11. This is what the Bible says. Verse 1.
And when the people complained. Nani aliye na Kiswahili awe na bibi na microphone? Nisomewe kwa Kiswahili. And when the people complained. The opposite of thanksgiving is complaint. Is complaint. The opposite of thanksgiving is complaint. Ikiwa ukiingia kwa maombi, Ngai niĩ Ngai njĩkĩra, Ngai njĩkĩra, Ngai norore ndengu, angalia vile nimeinukiwa kwa kazi, Mungu angalia vile watu wamenichukia, Mungu angalia. Complain. Si hata ujiulize the whole of that week ile maombi umeomba. Wengine ni ya kupiga, ni ya gushuka. Ngai andũ broti kũrĩ Ngai. Ngai cũthĩrĩria mũtumia namba 1 ũrĩa aranumire ira. Namba 2 juzi nimeenda kuanika nguo akanitusi. Nyumba namba 3 akaniambia watoto wangu wanakaa sura mbaya kama baba yao. Rĩu ũrarakario nĩ ndũ? Iti ciaku si zake. Shukuru Mungu. Nisomee kwa Kiswahili Hesabu 11. And yes,
Kisha watu walikuwa kama wanung'unikao
Wakawa watu wanungunikao.
wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
Sikiza, wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka kama moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago.
Yes. Sikiza, wakati wowote kinywa chako kimejaa manunguniko, kimejaa kuteta mbele za Mungu, huwa unaleta hasara katika maisha yako. Wakati wowote umekosa kuwa mtu wa kuambia Mungu ni asanti, huwa unakuwa mtu wa kuleta hasara even to your business, even to your family, even to your finances. For information, nisikize vizuri. Angĩkorwo ndũkera Ngai thengio nĩ 200 mandagakuhe. Mnanielewa? Ikiwa hautaambia Mungu ni asanti kwa 500 ambao anakupea, hata wakati unataka niongeze 1000 hata kupea, kwa sababu anajua wewe ni mtu usio wa shukrani. Mungu amekupea watoto, unateta ni wao. Si ushukuru Mungu watoto wako wanakusumbua. Kuna mtu anatafuta mtoto, anaambia Mungu nipe mtoto, unokoni alinege na gwakwa. Unateta kwa sababu ya plot ambao uko. Kuna watoto wako street. Unateta ni biashara ambayo Mungu amekupea. Kuna mtu anaambia Ngai nduhe kawira ma. Ngai ndathima na wira. Unokorwo no aguthambagia cioro cia kanjũ. Ngai no ngũkwĩra nĩ thengio. Nĩ ndĩrahoya wĩra ũcio. Lazima uwe mtu aliye na moyo wa shukrani. Nataka kuonyesha almost around 6 to 7 things ambayo inaleta kwa sababu ya kutoshukuru. Usipokuwa mtu wa kushukuru, number 1, it provokes God's anger. Unthankful heart provokes God's anger. Ina provoke, inachochea makasiriko ya Mungu. To a point ya kwamba Mungu hawezi tenda kitu kingine. Listen. Usisahau wana wa Israeli wameteta zaidi ya mara 10 20 kutoka watolewe Misri. Wana wa Israeli wamelilia Mungu, Mungu tuokoe. Mungu akaambia Musa in the book of Exodus chapter 3, akaambia Mungu, Musa, nimesikia kilio. Ni Mungu anaweza sikia kilio bila wewe kulia? Ngai no iwe kiriro gitariritwo. Mungu anasema nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Namba 2, nimeyaona mateso wanayopitishwa. Mungu anaona. Namba 3, ninayajua. Oh God. I remember nimewafundisha mambo matatu Mungu ambayo ya, na Mungu ambao hayana mwanadamu: kuona, kusikia na kuelewa. Nimeyaona, nimesikia na ninaelewa uchungu wanaopitia.
Akaambia Musa, sasa nenda ukaokoe wana wa Israeli. Alipowatoa wakafika jangwani kwa ziwa la Shamu. In the book of Exodus chapter 4, wakaambia Musa, umetuleta jangwani tuangamie, si ungekubali tukae Misri? Tuthi na mbere na kuria itũngũrũ, tuthi na mbere na kuria marenge. Sometimes you desire, wakati hata sikuwa nimejoin kanisa, ona rĩrĩa itathiaga kanitha nĩ ndarĩ mwegega. Waga ngatho ona ũikare kanitha ndũkagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Let me tell you that the truth. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkauga wakati hata sijaokoka nilikuwa sawa, ni tondu nake shaitani ndarĩ na bata nawe tondu arĩ mwena wake. Wĩ kwa Ngai no nginya wĩharĩrie kũrũa mbara. Wĩ kwa Ngai no nginya wĩharĩrie kwĩrutanĩria. Musa akauliza Mungu, niwaambie nini? Mungu akamuuliza nini umeshika? Akamwambia guza ziwa la Shamu likagawanyika. Mundu wothe ũtarĩ ngatho arahũraga marakara ma Ngai, atũmaga Ngai aikare na marakara. Tondu Mungu kile kidogo anakupea sio chako, ni cha utukufu wa jina lake. Tunaelewana? Kile Mungu anakupea kidogo ni cha utukufu wa jina lake. Apart from kujikimu kimaisha, ni cha utukufu wa Mungu. Mungu akikupea 100 ni ya kumtukuza, ni ya kuinua jina lake, ni ya kuambia Mungu ni asanti. Wakati wowote hautaweza kuambia Mungu ni asanti, kwa hiyo Mungu ukasirika, anafungua milango, anakosa kuzuilia kile ambacho amekupea. Hebu nisikize. Yeyote, na nani nitatumia? Nani nitatumia? Wacha nikutumie. Nikikupea kipaza hii sauti, uitumie vizuri na uwe na shukrani. Next nitakupea the best one. And listen, mkipaza hii sauti mnaona hapa, si kununua, nilipewa. Maana hii ndio tunatumianga na pastani. Sio kununua, nilinunua, nilipewa. What happened? I remember niliota ndoto. Na nilipenda hii microphone sana, hadi wa leo naipenda. Ni vile kuna kakitu kametoroka nikajua itanisumbua kidogo. Nikaona one day kwa ndoto Apostle Kimani amekuja Nanyuki town na niko na microphone na aliyokuwa nayo ikamsumbua. Kwa ndoto moyoni mwangu nikasema microphone yenu dini ya naga. Mnanielewa? Kwa ndoto, sio physical. Microphone yenu diheanaga. Lakini nikasema kwa sababu ya huyu mtumishi wa Mungu, nikatoa microphone, nikaenda nikamvalisha mimi anapohubiri, nikamvalisha. Akahubiri. I remember kwa ndoto akaniambia ubarikiwe sana. Wiki moja haikuisha, nikaenda tu kwa duka fulani hapa Nanyuki. Tukiongea nikamwambia na uko na ile microphone ya overhead? Akaniambia ndio. Akanitolea hii. Nikamwambia this has been my favorite microphone. Ni how much? Akaniambia ni 10,000 lakini nitakunuzia 9,000. Nikamwambia 9,000 only. Akaniambia, nikamwambia, akaniambia yeye. Akaniambia pastor. Nikamwambia wacha nipange nikuje. Sijui what happened. Kufika kwa mlango nikienda kutoka nikamwambia Mungu, hivyo nimeingia, hivyo ninatoka. One day nitakuja kutoka nayo. On my way kutoka akaniambia pastor kidogo kuja. Akaniambia hii ndio unapenda eh? Akaniambia shika. Nikapatiwa microphone. Ndaiguaga igũrũ kai kacoka taya. What if kwa ndoto nilikataa nayo? Kwa ndoto. Ni kiroto. Yani kũrĩ andũ mathunaga nginya kĩroto-inĩ. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ andũ mathunaga nginya kĩroto. Tiga physical, mwĩre kĩroto. Ma ndangĩkũhe nginya kĩrota nawe ndangĩkũhe kĩndũ kĩroto-inĩ. From that day, I remember baada ya mwezi Apostle Kimani akawa anakuja Nanyuki. I remember I had nothing. Nikawa na shilingi 200 mbele na nyuma, nimetembea foot, nimeenda. I remember niliambia Mungu ndikurega na kiria uhete, ngiruta 200 ngĩigĩrĩra kĩgongona ngiuga Ngai ici nĩ igũtũma kũhingũke. Ndiainũkire magũrũ, ndainũkire nguĩtwo. Na sikuwa na ya kubeba.
Kwa nyumba hakukuwa na supper. Hiyo 200 ilikuwa nikikihome nirudi nikinunua supper. Sometimes we risk. Urahe Ngai kĩrĩa nginya kiu ũregete nakĩo ũbati kũne Ngai, kũnengera Ngai. Listen, mimi nitawaambia, I remember tumeenda kwa askofu kushukuru Mungu. Si mnakumbuka? There was a time nilipeana kathenge. Sijui kama ilikuwa ya pili ama ya kwanza. Nilipokashika, I remember gathenge kau ndaigĩte ndĩkarĩe December. Kau na kale nilikuwa nakapenda kwa maana kalikuwa kakunona. Lakini kaambia Mungu, Mungu hii thenge Ngai ngĩmĩheana ndahoya kũhi. Mimi ninawaambia wapendwa, tulipoambia Mungu na asante, mbele na nyuma, kile nilikuwa nao kwa mfuko nikatoa, nikaambia Mungu mimi nimetoa. Kile mlisupport tukatoa. Kuna kitu moja Mungu hatawahi fanya Bethel City iishe kwa sababu ya shukurani. Bethel City haitawahi isha kwa sababu ya shukurani. Anytime you have a thankful heart, Ngai akũhumbaga riri nginya ũtarĩ ũkahana torĩ. Hata wakati hauna chochote, mtu anakuambia no, uko na kitu. Kuna kitu kiko ndani yako. Unakaa Mungu, unakaa fedha. Ukaribu mundu angimenya nginya mũhuko ma ugali na chai asubuhi. Maziwa iko na rumoro inakuja. Mnajua hiyo chai? Bastana naitanga kelieli. Yeah, inatoka na rumoro iria rĩtirĩ rĩrakuhĩrĩria. Unagonga majani ukacoka ukameci ukaruria. Ndigano watũngana mathĩna. Ũgĩthiĩ gwĩkĩra majani ũkaruria. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo Mungu akaanza kuwajua. Mimi ninawaambia kanisa tuwe watu wa shukrani. Kuna hasira hata ijaribu kuinuka, hata watu wanene ubaya. I tell, ninawaambilia hapa, kuna mambo Mungu ataishi kuzuilia isije ikafanyika juu ya maisha yetu kwa sababu ya kuwa na watu wa shukrani. Hallelujah. When was the last time ulipata wakati wa kuambia Mungu ni asante? When was the last time? Mara yako ya mwisho mawaikaririe ũguo kĩra Ngai ũrĩa ũnjĩkĩire nĩ manene ndĩna ngatho. Mambo yako mbele yako unaona ni makali, ni machungu. Pastor, hatukatai, lakini nikikwambia vile napitia leo hii ni ndĩrathiĩ gũconoka. Wacha kujali, ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gĩconoko kĩu gĩkĩ. Thank you. Ambia Mungu ni thank you Lord kwa sababu ya hiyo aibu itakayonipata. Thank you. How is it possible? Yesu ameona umati, anachukua mikate ama wachana na mikate, anaenda kaburini, kaburini kwa Lazaro. Akiwa mbele ya kaburi anaambia Mungu, Ngai nĩ thengio. Imagine kaburi-inĩ, Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũnjiguaga. Kaburi Ngai, kama ni sisi naamuru mawe iondoke. Lazaro, oh no, Ngai thengio tondũ nĩ ũnjiguaga. Pale imotindaga ũkĩrwo atigana nacio. Mungu ni asanti kwa sababu fulani ananipiga. Mungu ni asanti. Oh, just that. Mungu ni asanti, biashara inarudi chini kwa sababu inarudi chini ili uinue, iracoka thĩ yambie. Kazole baganda. Mama moja amezikiwa mayai kwa shamba, akaita pastor, wachawi wameingia kwa plot yangu na hajajenga, alikuwa anapanga kujenga. Pastor alipokuja akaangalia mayai, akainua mayai akĩra Ngai nĩ thengio tondũ mũndũ ũyũ gwatuĩka gwake gũtikaga ngũkũ. Thengio Ngai tondũ nĩ ndĩrararĩire ira, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndikararĩra rĩngĩ. Verse 2. Verse 2, wacha nisome mstari wa pili na watatu. Nisomee mstari wa pili wa tatu. Alafu tuende wa nne, jibu la pili nimalize.
Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana.
Yes. Hebu sikiza. The reason why wana wa Israeli wanamlilia Musa, because Musa typologically anasimamia Kristo. Moses was a mediator between Israel and God. Kama vile leo hii Christ is our mediator. Ndiposa wakati shida imetokea katika Red Sea in the book of Exodus 14 from 13, 14, 15. Anauliza Mungu, Mungu niwafanyie nini? Mungu anamwambia Musa, guza ziwa. Mwanalilia Musa, anamwambia Musa kuna kiu. Musa analilia Mungu, watu hao wanalia. Naye Mungu anamwambia Musa, nenea jiwe, analinenea. Gonga jiwe, anagonga. Wakamnungunikia, wakaanza kumlilia Musa. Verse hiyo nyingine ama haijaisha?
Na ule moto ukakoma.
Yes.
Verse 3. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao.
Imagine walipolia, wakati Mungu alikasirika, aliachilia moto. Watu wale the same wenye walinungunika kwa sababu ya Mungu wakaanza kulilia Musa, ĩra Ngai arũgamie mwaki ũcio ma nĩ ũgũtũnina. Verse 4, nataka kuonyesha jambo la pili. Verse 4.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema.
Ogoja, tasokera rĩngĩ.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao
Wafuasi waliokuwa katikati yao wakashikwa na tamaa,
wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena,
wakalia tena.
wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Haya. Mara ya kwanza walikasirika, walinungunika mbele za Mungu. Mara ya pili the same same place wamenungunika tena. Tu Mungu huyo amekuwa akitupea mana, inaitwa mana na nini ingine? Na mana. Wacha ni kwanza nikwambie mana. Wameishi kukula mana. Wameuliza sasa tunataka another diet ambao ni nyama. Ni nani atakayetupea nyama? Kile Mungu amekupea usipokuwa na moyo wa shukrani ndukaiganĩra. Ngai ni daharia mahali Mungu niko. Mungu tutalala njaa. Mungu anakupea ugali na cabbage. Cabbage haina nyanya. Mnanielewa? Cabbage unapata haina kitunguu. Nataka kuonyesha diet. Unaweka mafuta. Ukienda kuangalia mafuta hakuna. Ũgĩthiĩ kũrora kĩrimũ kĩa iria gũtirĩ. Unaona the best thing is to steam. Na chumvi. Ukienda kuweka chumvi hakuna. The only thing uko nayo ni cabbage. Unafunika, una steam, inatoa kajoto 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 kajoto. Unasikia kako sawa. Hii ni ugali. Ugali maana ilikuwa ya kabla. Ina unauma kafi, unafinya hivi, unauma cabbage. Inakuwa tamu. Siku ya pili the same, siku ya tatu the same, siku ya nne the same, siku ya tano the same. Unauliza Mungu, ninahitaji sasa nibadilishiwe diet. Ni nani atakaye tubadilishia chakula? Tangu Misri, tangu tutoke, Mungu umetudumisha kwa jangwani na kitu inaitwa mana. Listen. Wakati utajipata jangwani, katika maisha ya kila mtu lazima kuwe na season ya wilderness. Season ya wilderness sio season tamu. Number one, season ya wilderness hukuondolea marafiki. Season ya wilderness, you will lose a lot of friends. Na marafiki ulidhania wako wa dhamana lakini wakaondoka. Number two, na hapo ndipo huwa unajua rafiki wako wa kweli. Season ya wilderness. For information, during the wilderness season niho wĩra ũtũmagĩra andũ 10 makũhe ciringi 100 no matingĩkũhe, lakini wakati wa mazishi wanaweza kutoa 2000. Sijui mmenielewa? Season ya wilderness ndio mtu hawezi kupea 100. Sasa, do you know kuna mtu anaweza mahali akwambie gwakwa nĩ ngũkũrarĩrwo kũrĩ mũndũrũme mũtunie ndumĩre ta arĩa angĩ, ndumĩre ũhang'e ndwĩhang'ie mũthe mũndũrũme nĩ kwĩhang'ia mũndumĩre ciutoke ũkaumĩra ũkaringe ngari mũgongo, ndumĩre ũkarĩa gĩbaũ. Wakati wa mazishi anasimama na Amwe Ngai arotwehereria mĩtũrĩre-inĩ. Mungu anisaidie, kabla mwaka uishe nitakufundisha the two types of people you have in your life. Two types of people, two categories ya watu ambao uko na wao kwa maisha. Mungu alinifundisha, na hiyo sio mahubiri, hii Mungu alinifundisha nikiwa nimeketi baada ya kuwa kwa wilderness mahali ya wiki kama mbili. Mungu akaninenea, akanitembelea, akaninenea. Mungu akuondolee watu wengine ambao matingĩona mbia cia kũrũgama no mone ngiri 3 cia gũikia tĩri. Na tiga ũguo, yule mtu anakujanga akiwa na t-shirt wakati wa wacha niwaambie kitu ambao hamtapenda. Okaga na t-shirt ya segenge ni ng'ombe ili aweze ku make sure nginya akaneo ndũgĩkenayo mũthike ũkene. Yani wanarudisha, anachukua aikagia tĩri hau na matharau gũgũthika. Macoka makauga marĩkia makauga mani reke tũthi tũkarĩe rĩu irio ciake cia mũico cikarĩa tiga ũguo na citiĩthambaga moko, anyitaga ũguo ngima makĩrĩaga reke tũrĩe mani cia ng'ania, akainya ngima ũguo akore nĩ ciathira mboga. Ngai arotũteithie inyuĩ. Nisikizeni, time ya wilderness hakuna mtu anaonanga value, na huo ndio wakati usipochunga ukose kuwa na shukrani, Mungu hatawahi kuinua. In your season of wilderness, ukiwa na moyo wa shukrani kwa kila uchungu Mungu anakupelekea, that time utakapotoka utakuwa unaambia watu, this time nilipitia huu uchungu Mungu akaniponya, this time nilipitia hivi nikaambia Mungu ni asanti. Kwa sababu watoto wamelala njaa unawadanganyilia, unaambia laleni, nitawaambia chakula ikiiva, magakoma magiukira rucini ndwikire gikuri ukamera endeni shule mtakuja. That time unaambia Mungu ni asanti kwa sababu unajua hatukukula na ti tondu ndirĩ na kĩo, Ngai nĩ thengio. Is it possible? Mundu wĩ thibitarĩ acokie ngatho yini. Imagine mtu mgonjwa. I have a friend, a pastor friend ambaye ameshikwa hapa. Anytime tunaonana na yeye, he is very strong. Eraga Ngai thank you. Ni pastor nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ haha ndĩ. My God. Unashindwa sure kwa uchungu na unaambia Mungu ni asante. Wana wa Israeli, nisikize number 2. Unthankful heart creates evil cravings. Creates wrong cravings. Ina create tamaa ambayo itachokora Mungu. Kwa sababu hautosheki na kasoda. Ukera Ngai rĩu nĩ Ngai rĩu ukaigua thĩinĩ wa Guinness. Nini soda, unyuĩte soda Coke. Ukaigua ona Coke rĩu nĩ ĩkũmera nda. Ũrenda kĩndũ gĩtakũmera nda, ũkaigua Guinness ihana atĩa? Nginya ũkora Ngai, Ngai unipe nafasi nyone tu kanya. I tell you, kwa sababu haukushukuru Mungu, ũgakora wĩ naguo hau ũkĩũnyua ũhoreire ũigĩrĩire magũrũ igũrũ wa metha. Wakaanza kuteta, wakaanza kunung'inika ni nyama. Mungu anisaidie, next time mimi nitawaonyesha what happened. Na vile waliteta, vile walinung'unika. Some of us tulililia Mungu for 7 days fasting. Ngai nĩ ndĩrenda kina. Mungu akaona wacha nikupe. Lakini alipokupea, in the book of Psalms 106 verse 15. Psalms 106 verse 15. And he gave them their request, but sent leanness into their soul. Psalm 106 verse 15. Kwa Kiswahili unisomee pia. Fika.
Zaburi 106 mstari wa
5.
15.
Yes.
Akawapa walichomtaka,
Akawapa walichomtaka,
akawakondesha roho zao.
akawakondesha. So kuna kitu unaweza ambia Mungu akupe akupatie, lakini moyo wako hauhiji.
Kwa sababu umedemand too much, nitakupea. Ukiangalia Yesu akiomba, aliambia Mungu nini katika pale Gethsemane? Akamwambia, Baba, naomba uniondolee kikombe hichi cha uchungu, but if it is your will, mapenzi yako yatendeke. Mungu, ninaomba kitu fulani, but let your will be done. Kwa nini? Unaweza omba, but Mungu hajapanga kukupea hapo. Mungu amepanga kukupea next. For information, kuna maombi Mungu amejibu, si kwa sababu umeomba sana, ni kwa sababu one day uliomba, na baada ya hapo wakati ulipofika ameweza kujibu. Maombi mengine unalilia Mungu, ukiona unafika mwisho mwambie Mungu, but let your will be done. Mungu panua kanisa, but let your will be done. Kwa sababu tunaweza, lakini Mungu akondeshe mioyo yetu. Mungu akondeshe mioyo yetu. Na moyo wa kwanza uwe ni wa pastor wenu. Ngoro ya mbere kuhinjwo ituike ya pastor wanyu. Tondu nĩ ũrenda mũno kanitha ũthereme. No wala no Ngai atigĩrĩre nĩ ahĩnjia ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Mungu atakupea kila kitu unahitaji. But the question is, is it the will of God? Kuna mtu huwa tunaambiana, sometimes it's good kuna vitu hatuna sahi, kwa sababu zitakapokuja tutaweza kuzitumia vizuri. Ni kuri indo twahoire no Ngai ndatũheire. Yes, nimeomba gari na Mungu anajua gari atakayonipea. Sitaki kuitumia vibaya, nataka ifanye kazi ya Mungu. Kufunga machine tunaenda crusade, kuweka speakers tunaenda open air. But at the appointed time it will come to pass. Wo ni nini kinahitajika? Kiu twina kio ri, turingaga iteke uguo tugakũrũka tuikarĩte thĩ, tukahũrwo nĩ heho rĩ, nĩ tũrera Ngai nĩ thengio nĩkĩo. Nĩ tũrera Ngai nĩ thengio. Leo hii tunang'ang'ana na kaskrini. Wakati tutajipata na ile LED kubwa, Ngai ntondu no atunengere rĩ, maana only one screen ni 50K, gaskrini kamwe kanini, na harabata screen ta ithano ta inya ngana ithathatũ. Maana Mungu atatupea. The question is, are we thankful kwa kile kidogo Mungu ametupea? Are we grateful? Are we grateful? Nĩ turera Ngai nĩ thengio. A time will come tutakuwa na sound mingi, hata wacha pastor, hata nyinyi mtakuwa mnahubiri mkiwa mmeweka microphone hapa chini na sauti ni kubwa, lakini saa hii unang'ang'ana na microphone kwa mdomo. Are you grateful? Leo hii mnang'ang'ana kwa kanisa hii ambayo iko na crusher dust. Kuna wakati tulikuwa kwa sawdust and personally I was so grateful. Ndoka nginya ngaturia maruko mura-inĩ, mura. Mtu mmoja akaniambia, pastor, ucio mura ni ukarehera andu thua. Ngiriu nginya ndaingĩraga kanitha ngeterera kuona ngana nĩ kũrĩ ashirika magũteta kwĩna thua, ndĩmere ti gũkũ nĩ mbũri irokĩte. Sometimes ninapiga magoti, ninajiangalia kana nĩ ngwĩthũa, na nĩ ũngĩciga nĩ ũgwĩthũa, nĩ ũgwĩthũa, ngaigua mwĩthũa ngauga ma kwĩnacio. But that time I was grateful to God. Wapendwa wa Mungu, I remember our mom pale tukianzia, I remember tulikuwa viti 10 katika social distance, na nilikuwa na make sure, I remember my sister Kijo alikuwa anashika kamera na mkono hivi, sometimes tukatafuta selfie stick, tukavuta cable, akanyita ũguo na no arandĩka, agĩthiĩ kwandĩka gakainama. Oh, but I was grateful that time. Ndikwanza ndaiguaga Ngai kwanza mna tukarekie kauka nayo. I was very grateful. Sometimes hadi mimi mwenyewe nikaona namtesa. Nilikuwa na post, mtu mmoja akaniambia, pastor, usiwe unatuonyesha video ya kanisa. Nikamuuliza kwa nini? Uratuonia kanitha ĩtarĩ andũ nĩkĩ?
Turenda gukuona. Ngĩmwĩra tareke ngwĩre mũndũ wa Ngai, ndĩrenda muone nĩgetha rĩrĩa ngagĩa nĩ mũkauga kwĩ hĩndĩ atarĩ. Ngai nĩ thengiũ. Nĩ ngĩambĩrĩria ndiarĩ acirika. Twarĩ twĩkĩrĩte social distance. COVID ilitusaidia wapendwa. COVID ilitusaidia maana hatungeunganisha viti. Thursday players I did the whole year. Nilikuwa naendea machine kwa askofu. Stella ni mshuhuda maana alikuwa mshirika wa Thursday pekee, doda au kasade. Sasa hata mimi mwenyewe nikajiuliza, Ngai tokoro ndendaga mura. Riu Pastano wanakuja wanatiana nguvu. Mimi natwanga maombi hapa. Wapendwa, nitawatumia kwa group picha zingine ama ziwekwe hapa kwa screen. Nitaonyesha picha zingine. Hapa pakiwa open kutoka hapa kwenda juu. Mana ni ndari na ngatho. Ngai nĩ thengio nĩ hau ũrandwara. Kwanza ndari at that time nilikuwa chojo sana. Don't joke. Don't joke. Ama Stella nilikuwa nahubiri vibaya. Oh. Thursday nilikuwa nafanya ibada. Hata nauliza apart from hawa nimezoea, Mungu si niongeze wengine. Onoko Ngai nĩ thengio tondu ti mũcirika rĩu nĩ Stella. Tondu ti mũcirika no nĩokaga. Mũndũ ũmwe akĩnjĩra mũndũ ũcio ndangĩũka kanitha ũcio. Huyo sio wa hiyo ligi. Wewe ĩra Ngai nĩ thengio ũguo ũratuĩka ndũrĩ wa ligi yao. Ĩra Ngai thengio tondu ndirĩ wa ligi yao tondu ndirĩ na mbia. But a time will come. Watanitafuta. Si kwa sababu ninawatafuta, no, ni wao watanitafuta, ni join club yao. Ni join, si tu join. But sahi hawataki maneno yako. Ndĩjĩra matingĩgwĩta ũtubĩre nginya ndemu thaa ici. Tiga swimming pool, ndemu. Ndemu na ina kĩng'ang'i. Matingĩenda ndeto ciaku. But a time will come. We shukuru Mungu. Ama mnajua ile, mnajua dufe mpararo? Ni mui? Dufe mpararo ni ndemu. Angĩkorwo werutire gũtubĩra ndemu-inĩ, cokagĩria Ngai ngatho. Tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgoka. Hey, hebu nisikize wapendwa. Hauna uwezo, unaendanga kwa mto ile ya town. Mahali hakuna watu ukamba kurora nigetha ndugakore nguo ciathiĩ. Na ũgaciga ũndũ ũraciona, ũkehũra thĩinĩ inya. Na ũgetha mũndũ ũgũkũhũra gabica. Uko kwanza na una make sure anapiga kamawe kale ka smart. Watu wanadhania ulikuwa umeenda safari mrefu, kumbe ni hapa. A time will come. Utakuwa unaingia mahali, una hang nguo, unatoka na towel, unaingia ndani ya ugaikũrũka twĩtagwo atĩa, tũtairo-inĩ, tũ stairs-inĩ twa tairo, ũgaikũrũka ũguo, ũgaikũrũka ũkerekia thĩiniĩ, ũkarera igũrũ wa maĩ. Ma Ngai no arĩgũkinyia hau. Listen to me. Shukuru Mungu kwa hicho kiwango huko. Wakati atakuinua, atazidi kukuinua zaidi. Oh, mahali huko tu ni padogo. Ona guti undu Ngai ekite. Hata hakuna kitu Mungu amefanya. Jared, thikiriria ngwire. Unaona kile Mungu alifanya kifanyike. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Mũno. Kũrĩ hĩndĩ tũkaragia ũhoro wa milioni 2. City Queens, tukorania City Queens. Kanitha ĩrenda milioni 10. Ũkauga mimi na City Queens tutapeana 6 million. A time will come. 6 million. Na saa hizo 6 million, hĩndĩ ĩyo wĩkĩte mathabu 6 million, hawa City Queens makahe 15 million, tunengere kanitha 6 million, hizi zingine tufanye project yetu. A time will come. No rĩu tũtigane na hau. Harĩa tũrĩ rĩ, Ngai nĩ thengio. Harĩa tũrĩ, mahali tuko, Mungu ni asante. Uliza mtu huyo mwingine, mwambie chunga, mwambie wimenyerere muno. Mwire gia na ngoro ya ngatho. Takuja kuonyesha mambo hayo mengine. Niko na mambo 6 ambayo nafaa kuwaonyesha. Shida ya kutokuwa na shukrani. Nitaonyesha mambo 6. Number 1, unthankful heart provokes God's anger. Number 2, unthankful heart huwa ina lead to bad desires. Ngai arotũteithia tũgĩe na ngatho. Ngai arotũteithia kama kanisa. Kama kanisa.
Mambo mazuri yanatusubiri mbele. Mambo mazuri Mungu ametuwekea. But the question is, mahali tuko tutamshukuru kweli? Maana huwa tunaomba vizuri, Ngai mawanjĩkĩra ũũ nĩngakwĩra nĩ thengio. Na mimi nikawauliza swali rahisi, wakati Mungu alikutendea hilo la kwanza, ulimshukuru? Ulimwambia ni asante? Ulimtukuza kwa utukufu, kwa uweza wake? Naomba zote tusimame. Mimi nimemaliza, sitaki kuzidi. Sitaki kuzidi. Kwa sababu nataka ujiombee. Uambie Mungu akusaidie uwe mtu wa shukrani. Uwe mtu wa kushukuru Mungu. Uwe mtu wa kuambia Mungu ni asanti. Uwe mtu wa kuambia Mungu ni asanti. Mambo makubwa Mungu amepanga kutenda. But the question is, are you thankful? Je, moyo wako ni wa shukrani? Je, moyo wako unakaa namna gani? Mungu wetu anajua. Ile kidogo aliyokutendea ulimshukuru. Ambia Mungu akusaidie. Ambia Mungu nisaidie, niwe na moyo wa shukrani. Ambia Mungu akusaidie kwa dakika moja kwa jina la Yesu. Ambia Mungu akusaidie. Mungu, ninaomba msaada wako. Nimekukosea kwa kutokuwa na shukrani. Wakati ulinitendea mazuri nilikosa kukushukuru. Naomba siku ya leo nisaidie. Naomba siku ya leo moyo wangu Bwana usaidie. Niwe mtu wa shukrani. Oh God and my Father, niwe mtu wa shukrani. Wakati mwingine Bwana ulinitendea nikakosa kukuambia ni asanti. Ngai kanua gakwa gakiaga ngatho. Ngai ndugu, kuna uwezekano, kuna ghadhabu iliinuka Bwana ukanipiga kwa uchungu, Bwana ukanipiga kwa makasiriko. Jehova, mambo mazuri ikakosa kutendeka. Oh, mambo yangu yakaangamia, mambo yangu yakaisha. Tusaidie Bwana, tusaidie Roho Bwana, tuomba utusaidie, tusaidie, tusaidie, tusaidie Dadi, tusaidie Jehova, kwa jina la Yesu. Rebabo shala ya bahanda, katika jina la Yesu. Ngai gĩe na ngatho ngoro-inĩ yakwa, Ngai tũgĩe na ngatho, tũteithie Bwana kwa hili neno ambalo Bwana omba utusaidie. Takatifu tumeomba na naomba tupigie makofi wanaotutazama, tupigie makofi mazuri. Amen, amen, amen. Naomba tuweze kujiandaa kwa sadaka zetu. Wanaotoa kupitia simu ya paybill number